Gaudensia Ibrahim.
Sawa, kwa ufupi, nini Mungu alichokufanyia?
Nimependa kusimama kwenye madhabahu ya ukombozi kumshukuru Mungu kwa kila alichonitendea.
Sawa.
Nilimebatizwa tarehe 26 siku ya Jumamosi iliyopita.
Amina.
Katika makazi yangu yote na umri wangu wote nilikuwa na matatizo ya miaka mingi, nilikuwa na uvimbe kichwani.
Uvimbe?
Kichwani.
Sehemu gani? Kwenye utosi au?
Hapa upande wa hapa. Hata sasa hivi mnabii ukiangalia hapa alama imebaki.
Hem, tuone kama kuna. Okay, hapa alama imebaki. Hem, onyesha tena. Onyesha tena. Hapa hapa. Ti. Ukishika shika hapa unaona kulikuwa kuna alama mpaka nywele zimetoka. Uvimbe ulikuwaje huu?
Uvimbe umedumu ndani ya miaka 30.
Miaka 30.
30, mimi sasa hivi na miaka 60. Na pia nilikuwa na uvimbe upande wa kulia huku, uvimbe ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini toka ile siku nilienda kubatizwa tarehe 26 nilimuona Mungu.
Ulipoenda kubatizwa Amen.
Kwa sababu nilijiandaa kumpokea Roho Mtakatifu nilipo kabisa kabisa.
Ulijiandaa kumpokea Roho Mtakatifu kupitia ubatizo.
Kupitia ubatizo. Baba, nashuhudia nasema kwamba hakika Mungu aliyopo katika madhabahu hii anajibu kwa moto.
Wow.
Naona. Yani mpaka sasa hivi siku baada ya kubatiza nilipotoka kwenye maji sijaona uvimbe hata tatizo lote la lilokuwa linanisumbua upande wa uvimbe wa upande wa kulia uliayuka mpaka leo.
Uvimbe ulikuwa ukiushika ulikuwa unauona kabisa uvimbe.
Yaani ulikuwa ni mkubwa sana baba. Na toka siku ya Jumapili nilipokuja ibadani sikufanya ibada, yani hata sikusali kwa sababu nilienda nikalala upande wa kule juu. Watumishi waliokuwepo hapo baada ya wengine walinikuja kanisemesha, mama mbona umelala? Nikawa najalisha, nikawa najisikia kutapika, kuharisha. Ni alafu nikiwa nikiharisha na alisha njano. Lakini mpaka sasa hivi jamani mwili uko vizuri, namshukuru Mungu. Yani asante.
Luka ruka kidogo mama yetu.
Nashukuru.
Kwa uvimbe ulikuwa ukiugusa unausikia.
Yani ule uvimbe ulikuwa
Ulikuwa na ukubwa gani? Kama ngumi, kama nini?
yani kulikuwa na kitu kimechomoza hivi yani kama sindano.
Kabisa hivi.
Sasa yani kilikuwa kile kikiniuma kinachoma na jicho la mkono wa kushoto. Kuna kipindi mara nyingi hata waimbaji walikuwa mimi nikipenda kukaa pale kwenye viti vya kijani nilikuwa napenda kuvaa miwani. Yaani ule mwanga wa macho sioni vizuri. Lakini sasa hivi naona mpaka huko juu, namshukuru Mungu.
Kwa kile kiuvimbe hakipo tena.
Asante. Hakipo tena, sisikii popote, yani mwili wangu yani niko vizuri.
Kilienda wapi sasa?
Kimeyayuka kabisa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nimekiacha ndani ya maji.
Sema nguvu ya ubatizo. Alipoingia kwenye ubatizo pap. Kumbe hata ubatizo watu wanapona kwenye maji, hata nayo ni maji vile. Umesikia hiyo point eh? Yaani hata kwenye maji yale. Mama alipona kwenye maji ya Ziwa Victoria. Kapona, alikuwa na uvimbe anasema hapo kama ka sindano hivi. Alipoingia kwenye maji akatoka, ukombozi ukaanza. Kafunguliwa. Mnakataa maji hapo tena? Mnabisha bisha. Acha kubisha bisha, hakuna upako utachapwa. Sema amina. Bwana Yesu akubariki sana. Mateso yasirudi tena kwa jina la Yesu. Sema amen.